Baba, katika jina la Yesu, asante kwa muda huu na wakati huu. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya ujumbe wa kanisa lako la ulimwengu mzima ili likurudie wewe. Asante kwa ajili ya haya ulionipa kuwaeleza wana wa Mungu siku ya leo, ukiwa ni ujumbe ambao watausikiliza na ndani yao utaenda kufanya kazi. Ndani ya haya ambao nitakwenda kueleza siku ya leo, kanisa ni nini, juu ya hekalu la Bwana, na mambo ambayo watumishi namna gani wamemsaliti Bwana Yesu, mambo ambayo watumishi wanafundisha mafundisho yasiyo ya Yesu, na sababu ya kanisa kutokujibiwa na Mungu. Jambo lingine ni watumishi kunyang'anya mali za watu, pesa, na kumfanya Yesu aitwe mnyang'anyi. Jambo lingine juu ya asilimia 98, asilimia 98 kanisa limetekwa ulimwengu mzima. Jambo lingine, asilimia 2 tu ndio haijatekwa na shetani. Namna nyingine ni namna ya kuponywa na usitekwe. Ndugu msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa mataifa yote, pia ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na hapana mfalme mwingine zaidi yake. Mimi jina langu naitwa Hebron Wilson Kisamo. Yesu amenichagua nimtumikie yeye kwa jinsi anavyotaka yeye, ili kuukomboa ulimwengu huu ambao umepotea na shetani ameumiliki kwa asilimia 98%, sawasawa na Yesu alivyoniambia mwenyewe alivyonipeleka mbinguni. Amenituma ulimwenguni wote, ikiwa ina maana nchi zote, mabara yote. Ujumbe huu aliniagiza rasmi na kunipa mamlaka yake tarehe 14 mwezi wa 6 2010, na akanipa jina la kanisa lake niliite Yesu ni Bwana Mwokozi wa Mataifa Yote International Ministry. Akaniambia, mwanangu, nitautumia huu mwili wako kuukomboa ulimwengu wote. Utachukiwa sana, utafanyiwa na kuitwa majina mabaya, lakini usiogope tena, ufurahi zaidi, kwani mimi Yesu walinifanyia mabaya zaidi na ya uongo yakitokea kwa baba yao wa uongo ambaye ni Lucifer. Nilifurahi daima. Hakuna jambo lolote litakalofanikiwa juu yako au silaha yoyote juu yako. Nipo na wewe milele. Nitakutumia kwa namna ya tofauti na kwa kiwango kikubwa sana ambacho hakijatokea toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Adui yako ni adui yangu, akasema Yesu kwa sauti ya uchungu sana. Watumishi wamenisaliti, maagizo niliyowapa hawayafanyi, na wamegeuza neno langu kuwa maandiko badala ya neno. Maandiko yanatoka kwa shetani, maana Lucifer anaijua Biblia yote, na maandiko hayana uthibitisho wa nguvu zake Yesu. Neno linatoka kwa Yesu na lina udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na pia wana wa Adamu wanateseka, wanalia na kuomba, hawapati majibu. Na zaidi wanazidi kupotoshwa na viongozi wa kanisa. Maagizo niliyoacha nilivyokuwa ulimwenguni kabla ya kurudi kwa Baba yangu, ili kuniandalia maandalizi ya ujio wangu, ili nipate kuwaponya wengi waende mbinguni, imekuwa kinyume. Idadi kubwa ni ya watu wa shetani, walikuwa watumishi wangu, wamenisaliti. 98% sipo nao. Wameamua kwenda kuzimu, na shetani anawatumia, na jinsi anavyowatumia ni kubadili au kwenda kinyume na agizo la Mungu. Mfano, watumishi kwa sasa wamefanya kanisa ni mahali pa biashara, kunyang'anya watu vitu vyao, na wakijua wananitolea mimi na kunifanya mimi Yesu ndiye mnyang'anyi. Kwa midomo yao hunitaja kama wananipenda, ila mioyoni mwao hawapo na mimi. Wamekuwa watumishi wa pesa na sio mimi. Wamekuwa wakitenda miujiza, lakini sio yangu, ni miujiza ya shetani. Na hao ni kati ya wale ambao siku ya mwisho nitawakataa na kuwaambia sikujui. Kanisa limeniacha kunitegemea mimi. Imebaki 2% tu ulimwenguni mote. Sasa mimi Yesu ninalikomboa kanisa mwenyewe, na ndipo unabii wa utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kanisa la kwanza utatimia sasa. Ndugu msikilizaji, Mungu akusaidie upate kuelewa, maana wewe ni wa thamani sana. Usitekwe tena. Kanisa ni Yesu, na wewe unafanyika kuitwa kanisa la Yesu baada ya Yesu mwenyewe kuingia ndani yako. Kanisa ni nyumba ya Mungu kwa ajili ya sala. Kanisa ni mahali pa kuongea na Yesu, na Yesu ndiye njia ya uzima na kweli. Hakuna mtu yeyote atakaye kwenda mbinguni bila kupitia njia ya Yesu. Yesu ambaye ndiye mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ndiye mwanzo wa kanisa la kweli.
Yesu ni mtakatifu na hakufanya dhambi. Alikuja ulimwenguni ili aukomboe ulimwengu wote, na alifundisha yote aliyoagizwa na Mungu Baba, na akatulipia deni zetu zote pale msalabani kwa mateso magumu mpaka kupigwa viboko ili sisi tupone. Ukisoma katika Injili ya Mathayo 21 mstari wa 12 wa 17, Yesu aliingia hekaluni ambapo ni nyumba ya sala, akawakuta watu wakifanya biashara, kubadilisha vitu, pesa na mengineyo, na hasira aliwafukuza na akatupa kila kitu, hata mifugo. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya nyumba ya wanyang'anyi. Akawafukuza, na Yesu akaingia hekaluni. Watu waliokuwa katika vifungo vya shetani wakamfuata Yesu hekaluni, na Yesu akawafungua na kuwaponya. Ndugu msomaji, ndugu msikilizaji, naomba leo na usidanganyike tena. Kanisa sasa hivi limeyapuuzia mafundisho ya Yesu aliyoagiza, na zaidi usipoyafuata maagizo ya Yesu hayo ni kumdharau Yesu. Wanadamu hofu ya Mungu haipo na wanamzoea Mungu kama wanavyozoeana. Yesu alivyoyakataa mambo hayo, ina maana ni ya shetani. Yangekuwa ni ya Mungu angeyaruhusu yafanyike kanisani. Yesu alikuja kukomboa kanisa, yani hekalu la Mungu, maana shetani alishaingia ndani yake. Na katika Injili ya Mathayo 21:12, 17 tunaona jinsi Yesu Kristo alivyoyatoa mambo ya shetani kwenye hekalu, na alipoyatoa ndipo Yesu akaweza kuingia hekaluni, na ndipo watu waliokuwa wanatafuta majibu walimuona na wakajibiwa na kuponya. Ndugu msikilizaji, leo hii mambo aliyoyakataa Yesu yasifanyike kanisani yamerudishwa yote, na mengine ni zaidi na zaidi yameongezeka, na mambo hayo yanamfanya Yesu asiwepo makanisani. Na ndiyo maana Wakristo, yaani wafuasi au mfuasi wa Kristo, mnakata tamaa na Ukristo, maana hamna majibu au ponyaji, na haya yanafanywa na watumishi ambao mioyo yao ni migumu, haitaki kumtii Yesu. Na Yesu hakai mahali au katika kanisa ambalo aliyafuati mambo ambayo muasisi wa kanisa, yani Yesu, aliweka mwongozo aliopewa na Mungu na kanisa kuyapuuzia. Hiyo ni njia mojawapo inayomhuzunisha Yesu. Kanisa la Yesu linafuata maagizo aliyoyaagiza yeye. Na ndugu msikilizaji, mshukuru Yesu kwa ajili ya mafunuo ili ulimwengu upone. Siku hizi kuna makanisa aina mbili, japo yote yanaitwa makanisa, na shetani amewakamata kwa kuwapiga upofu ili watu wajijue wapo salama. Lakini leo hii Yesu anakufungua mjue Yesu wa kweli, maana pametokea Wakristo wa uongo na ndio wengi sana, japo hao wanaohusika wanajijua wanafanya nini ili kuharibu kazi ya Yesu. Sasa mwisho wa hao wanaoharibu kazi ya Mungu kwa kutumiwa na shetani, mwisho wao umefika, na sasa wanakwenda kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Haya ndiyo aliyoniambia Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti. Ndugu msikilizaji, naomba ulijue kanisa la kweli, kanisa la kweli kwa nyakati hizi, na uambatanishe na yale Yesu aliyaacha. Kanisa la Yesu wa kweli analiongoza mwenyewe na halipingi au kubadilisha neno kwenda kinyume. Kanisa la kweli lina majibu yako na baraka zako za rohoni na mwilini unazipata live live. Kanisa la Yesu wa kweli, watumishi wake sio walevi, sio wachawi, sio wanyang'anyi, hawavuti sigara, hawana mambo ya kidunia, hawaombei watu maombi mabaya, hawatumii jina la Yesu kujitafutia mali, hawafundishi mafundisho ya uongo kwa faida zao, sio wa binafsi. Tabia zao zimefanana na Yesu na Yesu. Na mtumishi anayetumiwa na Yesu, ndani yake ni Yesu anakaa. Na kama Yesu anakaa ndani yake, ni lazima Yesu ayafanye yale Yesu anayoyataka, maana mtumishi wa Yesu anaongozwa na Yesu tu. Kanisa la Yesu wa kweli lina macho yaliyo hai kama Yesu alivyo mwenyewe. Kanisa lina nguvu, kanisa lake lina nguvu zake, tena hata milango ya kuzimu haliwezi. Kanisa la Yesu linaongozwa na ushirikiano kwa ushirikiano wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kazi zao pia ni kuhakikisha yale yote yanayotakiwa yatendeke na Mungu yatimie na sio yasitimie au kuyabadili. Maana unabii ulioandikwa katika kitabu cha Injili kutoka kwa Mungu na mwongozo wa kumfuata yeye. Kwa hiyo ili kupona lazima kufuata anayotaka. Soma Ufunuo wa Yohana 22:18-20. Ndugu msikilizaji, Mungu akutie nguvu na uendelee kusikiliza ufunguke, maana Mungu anakuhitaji wewe ili usiende kwa shetani. Ninapenda kujulisha sasa namna ya kumjua mtumishi wa kweli wa Mungu. Mtumishi wa Yesu ni lazima awe ameokoka Na pia lazima apitie ubatizo kama wa Yesu wa maji mengi, kama alivyobatizwa yeye. Je, jiulize, huu ubatizo mwingine umetoka wapi? Kuanzia kina Yohana alitumwa na Mungu abatize kwa maji mengi katika kijito cha utakaso, na Yesu alibatizwa hivyo hivyo. Sasa ili ukamilike ni lazima ubatizwe kama Yesu, ndivyo utakamilika uwe mkamilifu. Mtumishi wa Yesu hachangishi pesa kanisani, hakunyang'anyi mali zako, mfano nyumba, gari na vinginevyo, kwa kutumia jina la Yesu. Mtumishi wa Yesu hatoi vyeti vya hongera kwa kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Yesu alishayakataa hayo mambo, maana yatoke kwa Mungu, na ndiyo sababu ukuu wa Mungu hauonekani. Watumishi wanaomtumikia Yesu wa kweli hawafanyi biashara haramu, mfano madawa ya kulevya. Watumishi wa kweli hawalitumii kanisa kufanya biashara. Yesu alishayakataa, na neno linasema kweli. Na zaidi, wapo watumishi wa kweli ambao wamenajisika kutoka kwa baba zao wa kiroho na kujikuta wamejiingiza kwenye uchafu, na ili awe safi ni lazima waoshwe kwa damu ya Yesu upya, tena aamue mwenyewe kutoka rohoni, aombe rehema na Mungu atamsamehe, maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Ndugu msikilizaji, hasa wajue watumishi wa uongo. Watumishi wa uongo kwanza kabisa hutumia jina la Yesu kukupofusha, japo wanaongozwa na kiongozi wa uongo, yaani shetani. Kazi yao kubwa ni kusema uongo, kubadili neno kinyume na maagizo aliyoacha Yesu mfalme wa falme, ili aweze kulihudumia kanisa lake. Na shetani hutumia njia hiyo mojawapo, zipo nyingi, nitakueleza baadhi. Kwanza kabisa, shetani amewawekea roho ya kupenda pesa, na jinsi anavyokamata waumini ambao ni kondoo wa Yesu, hutumia njia ya sadaka na kufanya michango, wanamwaibisha Yesu kama Yesu ameishiwa. Yesu sio maskini. Japo neno linasema katika kitabu cha Mathayo 6:24, utoapo sadaka yako hata mkono wako wa kulia au kushoto usijue. Hapa neno la Mungu lina maana kwamba sadaka ni siri yako wewe na Mungu tu. Sadaka ni ibada yako kamili kati yako wewe na Mungu, na hapaswi mtu yoyote kujua au kuona sadaka yako. Inapokuwa imeonekana au kujulikana na mtu yeyote, tayari thawabu yako imebaki kwa watu ulioonyesha, hivyo utapata thawabu kutoka kwa watu na sio kwa Mungu. Sasa shetani amelikamata kanisa 98% ulimwengu wote, ili wewe usibarikiwe, maana haufuati atakayo Mungu. Wanawaambia watu waandike sadaka majina yao, wakati neno la Mungu limekataa. Sasa huo ni mpango wa Yesu au wa shetani? Jibu ni shetani. Shetani ameongezea tamaa nyingi na zimewashika kwenye pesa, na wameongeza majina mengi ya sadaka. Sadaka ya kweli ni fungu la kumi na sadaka ya shukrani au hiari yako kwa Mungu. Leo hii kuna majina ya sadaka hata hayaelezeki. Mfano sadaka ya Injili, ujenzi, nabii, ulinzi, afya, ukombozi na nyinginezo, mpaka ni aibu kuzisema. Jinsi mwenendo alioacha Yesu umeachwa. Yesu ameniambia sizo za kwake niwaeleze watu wote wa ulimwenguni ili wapate kumuona Mungu. Pesa zote za kanisa ni kwa ajili ya kazi yake. Umekuwa ukitoa mpaka unafilisika, maana haukumtolea yeye. Maana ungemtolea yeye angekubariki sawasawa na ahadi za Mungu. Malaki 3:10-12. Zaidi mwana wa Mungu, nimekuwa nikiletewa kesi na manunguniko ya wana wa Mungu kuhusu kilio kikubwa walichonacho. Inawezekana pia na wewe ni mmoja wao au unayo shida hiyo hiyo. Tena watumishi wanafundisha toa mpaka roho ikuume. Mungu ndio anapendezwa na sadaka kama hiyo. Huo ni uongo, wala usidanganyike tena. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu na Yesu. Kupitia haya ninayokueleza unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Sadaka yako unatakiwa utoe kwa upendo kutoka moyoni na ni siri yako. Usifanye kama Kaini. Soma kitabu cha Mwanzo 4:2-16. Abeli alimtolea Mungu sadaka kwa moyo mweupe na msafi. Aliipokea. Na Kaini alimtolea Mungu kwa moyo wa kuuma na uchungu. Sadaka ya uchungu Mungu haipokei, maana inakuwa kama amekunyang'anya, na yeye sio Mungu wa kunyang'anya. Madhara yake haubarikiwi, maana hajapokea, na kama hajapokea yupo aliyepokea, yani shetani. Na shetani akishapokea na kupatia baraka zake, nuksi, balaa, mikosi, umaskini na kufilisika, na mwisho unakosa mwelekeo, unakuwa na roho ya kuzurura tu na kuhangaika kama Kaini, mpaka leo hii anazurura tu.
Sababu ya kuwa na uchungu ya kumtolea Mungu. Hii roho haikuanza leo, tokea enzi za kina Kaini na Abeli, na sasa huu ujanja shetani ameurudisha tena katika kanisa ili watu waangamie kama Kaini. Mwana wa Mungu, kataa, usidanganyike tena. Mtolee Mungu kwa moyo mweupe, na mtu asikushauri kiasi chochote, ni siri yako ukipenda. Na pia uangalie pa kumtolea Mungu. Ukitoa madhabahu iliyokufa na wewe unazidi kufa. Yesu anasema yeye hakopi, bali yeye ndiye anayekopesha. Leo hii usemi aliyosema yeye kanisa lisikope, leo hii kanisa ndilo linakopa, na likikopa tayari Yesu hayupo hapo, ni mpinzani wa Yesu. Shetani ili kuwa na majengo mengi amelikamata kwa namna hiyo, na likikopa tayari Yesu hashuki hapo tena. Ibada inakuwa ya kutiana moyo tu na siyo Yesu, na ndipo watu wanaangamia na roho za wana wa Mungu kuteseka, maana hapo panakuwa sio madhabahu yake tena. Wao wanaona wanafanya kazi ya Yesu, kumbe sio. Haya yote ameniambia Yesu niueleze ulimwengu mzima wapate kuijua kweli, na ole wake, ole wao wanaoibadili Injili. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 6 na 10, akaniambia japo utapingwa na hao wanaoibadilisha Injili yangu, yani Yesu, wewe niangalie mimi tu, maana nimekuita na kukuchagua unitumikie kwa namna ya kimungu na sio ya kibinadamu. Mfano ni kama nilivyomtuma Paulo, ila nitakutumia zaidi. Wewe sio mtume wa kibinadamu, ni mtume niliyekuteua mimi. Nitakutumia hivyo hivyo ulivyo, nimependezwa na wewe, mimi Yesu. Yesu anahuzunika sana juu ya kanisa kumwaibisha, na zaidi anasema kanisa linaitwa kwa jina lake, eti mimi Yesu kila mwezi nirejeshe marejesho. Yaani mimi Yesu nadaiwa na benki. Mimi Yesu sipo katika kanisa hilo, japo analitaja jina langu, na kondoo wake anashurutishwa kulipa deni za riba. Mimi Yesu nimesema kwenye neno langu, ukimkopesha mtu usitake riba kwake. Je, mimi kanisa langu lilipe riba, na mimi mmiliki wa kanisa sitaki? Hapo sipo nao, mwisho wao umefika, na wasipobadilika na kuacha hukumu inawasubiri. Watumishi wa uongo pia wamekuwa wakifanya miujiza kwa kupitia nguvu za giza, japo wanalitaja jina la Yesu, lakini miujiza wanayoifanya haidumu. Mtu anafunguliwa, lakini akiondoka hapo anamrudia. Mfano, unakuta watu wakienda kwenye kanisa au mikutano ya Injili, huwa wanatupiwa mapepo kutoka kuzimu yanawaangusha watu, na watu wanasema nguvu za Mungu zimemshukia, na kumbe sio. Na ujanja mwingine kwa sababu huyo mtumishi anaongozwa na Lucifer. Wanachokifanya watu wenye mapepo, wanajiunganisha na kuzimu, mapepo yanapiga kelele, halafu baada ya muda wananyamaza, mnaona amefunguliwa, kumbe hakuna kitu, yanapiga kimya. Shida pale pale. Hii yote ni kuwapofusha mzubae na mnyang'anywe pesa zenu, na huyo au hao walioanguka hali yao huzidi kuwa mbaya siku kwa siku. Ukombozi wowote au maombi unayofanyiwa alafu unaambiwa leta pesa kiasi fulani, Mungu anataka hiyo pesa au mifugo au chochote, hapo ndugu msikilizaji, mwana wa Mungu, umedanganywa. Usitoe ng'o. Neno la Mungu linasema mmepewa bure, toa bure. Hayo unayoambiwa sio ya Yesu, ni ya shetani. Soma katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8. Watumishi wa uongo hufanya kazi ya Mungu kama mradi wao na kuwafanya waumini ATM mashine. Yesu hakufanya hivyo, au direkta wa kanisa. Haya yametoka wapi? Jibu ni kwa shetani. Kanisa lenye matabaka ya watu, mfano watajiri wanajitenga na maskini hivyo hivyo. Mahali hapo upendo wa kikweli wa Yesu haupo, ni upendo wa kinafiki. Mfano, kama hauna pesa au kauwezo kidogo, mtumishi hakupendi au kukuombea au kukujali, anawajali wenye pesa tu, na wewe usiyekuwa nacho hana muda na wewe. Mahali hapo ujue Yesu ameondoka siku nyingi. Maana sisi watu wote ni wa Yesu, na safari yetu ya mbinguni ni moja, naye anayetuongoza ni jemadari mkuu Yesu. Hana ubaguzi, ana upendo tu. Mtumishi wa namna hiyo tayari shetani amemkamatia kwenye pesa. Tunajua kwa sasa sadaka ni siri yako na Mungu. Sasa kwa nini unaambiwa uandike jina lako tena hata namba ya simu? Kwani Mungu aliye sirini hakuoni? Haya yametoka wapi mafundisho? Jibu siyo ya Mungu. Sasa amua mwenyewe na ujue jinsi ya kumtolea Mungu sadaka, na zizungumze Na Mungu na sio na watumishi. Shetani ametumia huo ujanja, badala ya sadaka Mungu anenenayo na uinuliwe. Sasa sadaka yako inanena na mtumishi au watunza pesa. Madhara ya sadaka yako kujulikana na watu badala ya Mungu, hupati baraka zake, unapata baraka za watu, na kama wakupendi wana wivu juu yako, hayo maroho yanaingia kwenye kazi zako na biashara zako. Ila Mungu ndiye mwema tu juu yako, anakuwazia mema, na amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amebarikiwa amtegemeaye Mungu. Siri ya sadaka yako mwanadamu akijua umelaaniwa. Siri ya sadaka yako ikijulikana na Mungu tu umebarikiwa. Kuanzia sasa, ndugu msikilizaji na mpenzi wa Yesu anayekupenda, ufunguke ufahamu wako ili uanze kubarikiwa sana na uinuliwe. Sadaka ni haki yako na Mungu, wala mtumishi yote hana ruhusa kujua unatoa kiasi gani. Ni Yesu peke yake tu, na watumishi wengine wanakuambia haumtii. Kwa nini hauandiki jina kwenye bahasha? Usifanye hayo, ni mambo yake na siyo ya Yesu, na wewe uko kwa ajili ya Yesu. Pia uwe makini na umuombe Yesu akuongoze mahali pa kutoa sadaka yako, maana haijatosha kujua namna ya kutoa tu, pia ujue pa kutoa. Kama mtumishi huyo ni wa kuzimu au nabii wa uongo, sadaka zako kiasi fulani kinaenda kwa Mungu wake ambaye ni Lucifer, na nyingine inabakia kwake, na kwa njia hiyo unazidi kuangamia badala ya kubarikiwa. Unaanza kufilisika, maana roho ya mfilisi inatoka kwa shetani, na ndiye Mungu wa watumishi wa uongo. Au kwa lugha ya kueleweka, sadaka yako inakuwa imeungana na wewe. Kwa hiyo ikienda mbinguni na wewe umeenda mbinguni, ikipelekwa kuzimu na wewe umepelekwa kuzimu. Haya yote kanifunulia Yesu, niueleze ulimwengu tena kwa ujasiri kabisa aliyenipa yeye. Maana shetani amechanganyikiwa na sasa hana kitu, na ulimwengu unafunguliwa wote. Na mimi siogopi, natembea na Yesu. Yaliyofanyika gizani na yataja kwenye mwanga, ili kila mtu ajue, maana Yesu ametaka hivyo, na ndivyo ilivyo, na haitabadilika milele. Watumishi wa uongo hawajachaguliwa na Yesu, wamejichagua au kujiita wenyewe, na wengine wameitwa na shetani kabisa. Maana kwanza hawa watumishi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wengine wanatoa makafara, wanalala makaburini, wanawanga usiku na mchana. Shetani anawatumia watumishi wa namna hii ili kuliangamiza kanisa na kulifanya kanisa liwe la masharti au sheria. Sheria huwa hawapi nguvu zake bure, lazima wafanye agano nao. Kwa mfano, kutoa kafara, au unakuta kanisa lingine watu wanavuja damu hazikatiki, au mabinti au vijana hawaolewi wala kuolewa, au kanisa linakuwa na wajane, ndoa zimefurugika kupita kiasi, au mchungaji anabatiza kwa jina lake na sio la Yesu. Na ni wengi sana wamebatizwa kwa jina la mtumishi, na pia baada ya muda anakubatiza tena, anakuunganisha na Lucifer. Kwa hiyo wewe unakuwa sio wa Yesu, wewe ni wa huyo mtumishi, na madhara yake huyo mtumishi wa kipepo, chochote atakachosema juu yako libaya lazima likupate, maana wewe si wa kwake, japo umeokoka. Ubatizo ni kiapo kati yako wewe na Yesu, na ndiyo maana anasema katika kitabu cha Mathayo 28:18-20, enendeni mkawabatize kwa jina langu na kuwafanya wanafunzi wangu. Hicho ni kiapo. Ukiwa na Yesu hakuna mwenye uhalali juu yako, ni Yesu peke yake tu. Na kama ulibatizwa hivyo, unahitaji kubatizwa upya na kuvunjiwa hayo maagano ili uwe wa Yesu. Jambo lingine, wanabii wa uongo wanafundisha na kusema na kutoa baadhi ya mistari ya maandiko eti likamilike juu yako lazima utolee sadaka. Huo ni uwizi, na kueleza ndugu msikilizaji, huo ni uwizi mbele za Mungu na kwa kupitia Injili ya Yesu. Hiyo ni namna ya watumishi wametekwa na shetani na kulinajisi kanisa la Yesu hadi kuwa kanisa jina tu kama ilivyo sasa hivi. Mnalia tu tu Januari mpaka Disemba, majibu hakuna, kupigika. Na mahali alipo Roho wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtumishi huyo, hawezi kumruhusu huyo mtumishi kuruhusu uchafu ndani ya kanisa, maana Roho Mtakatifu hawezi kuyakubali mambo yasiyo ya Mungu. Hivyo Roho Mtakatifu huondoka. Wengi wameanza rohoni kazi ya Yesu na sasa wanamalizia mwilini. Ukikuta maombi yanafanyika mahali kanisa fulani au kwa mtumishi kwa pesa, sio ya Yesu. Yesu mbariki mtu bure, bali baraka za shetani lazima uzilipie, hakupi bure. Mfano, ukienda kwa mganga lazima atataka kitu kwako na kukuambia Mungu wake anataka hivyo vitu, ndiyo akujibu. Maana shetani hatoagi kitu bure isipokuwa Yesu tu, na ndiyo maana Yesu anasema mmepewa bure, mtoe bure. Sasa hivyo unavyofanya kwa pesa ni vya shetani, ni ujanja shetani anaotumia katika kanisa, na wewe unaona ni Yesu. Yesu anakuponya bure, okoa bure na kubariki bure. Hii pia ni njia nyingine ambayo shetani ameliteka kanisa, na watumishi baadhi wamepofuka, wanafanya vitu ambavyo Yesu alivyovikataa na kufanya kinyume na maagizo aliyoacha Yesu. Funguka, omba toba wewe unayefanya hivyo, ujue hapo haufanyi kazi ya Yesu, japo unalitumia jina lake, unafanya kazi ya shetani. Sadaka au pesa zozote unazoambiwa uahidi kuhusu kazi ya Mungu, huo si mpango wa Mungu. Mungu sio ombaomba, ni kumwaibisha Mungu. Na Mungu amkabi mtu koo, lazima uahidi utanipa shingapi. Tunarudi pale pale. Nataka nikufungue, toa hela. Huyo sio Mungu, ni roho ya kuasi iliyoingia ndani ya huyo anayesema hivyo. Kama hiyo kazi ya injili unayoifanya ni ya Yesu, wewe mtumishi, piga magoti, muulize na umuombe, yeye atafanya. Wacha kutumia akili zako. Watu wamechoshwa na michango ya kanisani mpaka watamani siku ya saba ifike Jumapili, maana ikifika naambiwa msiondoke, kuna mchango. Badala ya injili ya Yesu, watu waseme na Yesu na wakaba kondoo, vikao vya pesa tu. Je, na kuuliza wewe unayefanya hivyo, ndiyo Yesu kakupa kazi hiyo? Na zaidi ya haya, watumishi walioiacha injili ya Yesu huwatafuta waumini wenye pesa, halafu waita partner wake. Kila mwezi anawapangia kiasi cha kutoa ili kumsaidia aishi vizuri na kufanya kazi ya Mungu. Na wewe ukiambiwa umechaguliwa kuwa partner unafurahi sana. Yaani ni bora yule ambaye hajachaguliwa, huyo atabarikiwa sana. Yesu hana ubaguzi, na Yesu watu wote ni wanafunzi wake. Hapo ni mtumishi ametekwa na shetani kwa tamaa za pesa. Yesu ameita watumishi kuokoa na kuponya roho zilizopotea na zinazoteswa na shetani. Na akasema, msijisumbukie nini mtakula nini mtaishije, yeye mwenyewe atawashughulikia. Kwani maana ndege si bora kuliko nyie? Mungu huwalisha na kuwatunza wanaopendeza, na kuwalisha na kuwatunza wanapendeza. Partner ni mtu yeyote mfuasi wa Yesu, awe ana hela au hana hela, anakwenda kanisani anamfuata Yesu na sio mtumishi. Wewe unayemfuata mtumishi badala ya Yesu umelaaniwa. Anza kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hebu jiulize, kwa nini partner lazima awe na pesa tu? Kama hana pesa achaguliwi? Masikini? Na ili wakupate kuwa partner, technical iliingizwa na shetani, unaambiwa andika fungu la 10 jina. Sasa wanajua huyu ndo anapatapata huyu. Halafu inafika mahali unaambiwa kila mwezi uahidi. Mungu akukabi kona, umeibiwa. Acha, funguka, muangalie Yesu, upumue sasa na watoto wako na familia yako. Nakupa mfano halisi ulionitokea mimi siku moja. Nilikuwa mahali fulani na watumishi. Mmoja wao akaniambia, wewe wacha kupoteza muda, tafuta pesa. Sikumuelewa, nikaona ni jambo jema ananiambia. Akaanza kuniambia, bwana wewe sasa hivi hapo kanisani mwako tafuta wamama 60 wa nguvu wafanye partner wako kwa kila mwezi, kila mmoja akupe shilingi 100,000. Nikaendelea kumsikiliza. Akaniambia 100,000 zidisha mara 60 ni shilingi ngapi? Ni milioni 6. Je, haujauchinja? Kila mwezi unaingiza milioni 6 zako mfukoni. Kwa kweli niliishiwa nguvu, ndugu msikilizaji. Nilipofika nyumbani, Bwana akaniambia, nilitaka uyasikie na ujue na uelewe hawa watumishi. Hii ni namna mojawapo ya kunisaliti, maana mimi sijaruhusu hayo. Huu ni unyang'anyi. Tena hawa partner mpaka wanakopa pesa ili wapeleke pesa kwa watumishi. Yesu akaniambia, jiulize, mtu akinitolea mimi anaishiwa hadi kukopa? Nikamjibu hapana. Akaniambia hizo pesa sio zangu, ni za mambo yao, na sababu watu wanaoamini kupitia jina langu wanalitumia vibaya. Nilishangaa sana na kuogopa na kusihi usifanye hiyo.
Na kama ni mtumishi, waacha utubu, urejee upya kwa Yesu. Huo ni unyang'anyi na ni ujambazi, na umevunja kati ya amri mojawapo, usiibe. Yesu hataki. Yesu hataki, na hasira ya Mungu itakuwa juu yako. Wacha unyang'anyi. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 34:1 mstari wa kwanza 19 utakuta zaidi anavyoelezea. Namna nyingine unakuta eti mtumishi anavaa suti, anasimama mbele yenu, anajifanyia mnada na kuwalaghai kutoa kiasi fulani cha pesa. Unaandika kwenye suti au gauni alilolivaa, unaandika kiasi na unapiga saini yako kwenye suti au nguo aliyoivaa. Tena watu wanapanga foleni na kupigania mstari wakijua wanamtafuta Yesu. Mungu tusaidie. Hiyo ni namna shetani anakuchukua uchumi wako, na wewe mwenyewe umekubali kwa saini yako mwenyewe. Hapo uchumi wako na baraka zako zinapelekwa kwa Lucifer, na anawapatia wale wanaomwabudu yeye, Freemason, na wewe ndiyo shida zinazidi. Kama ulishafanya hivyo, mwambie mtumishi anayetumika na Yesu wa kweli akufungue, na utakuwa huru kweli kweli milele na daima. Ukikuta mtumishi anafukia majina yenu au lako au picha au pesa au chochote chako, ina maana anakuzika, na hiyo sio madhabahu ya Yesu. Hapo ni full kwa shetani. Kimbia kwa usalama wako, utaponywa kiroho na kimwili. Haya yote Yesu ndiye aliyenifunulia ili wewe upate kupona, maana anakuona unavyoteseka. Hii yote ni sababu watumishi wamemsaliti. Hawasemi kweli, ni uongo na kufanya yasiyo ya Yesu. Jinsi nyingine ya kumjua mtumishi anaita jina la Yesu, Yesu hayupo ndani yake. Haijalishi anafanya miujiza, hiyo ni ya shetani, haitoki kwa Yesu. Mtumishi anayekuwa na daftari la mahudhurio ya utoaji sadaka au siku ya ibada anasoma listi ya majina ya watu waliotoa fungu la 10 hadharani, hapo unauawa kiroho na Mungu. Unauawa kiroho na Mungu hajaruhusu, bali shetani karuhusu. Sasa mtumishi anatakiwa afanye ya Mungu, anatakiwa afanye ya Mungu au ya shetani. Akifanya ya shetani, ina maana shetani ndiye anamtawala. Akifanya mapenzi ya Mungu, huyo ametawaliwa na Mungu. Ndugu msikilizaji, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka akuinue. Mtumishi anayenyang'anya watu na kufunga huduma zao, huyo sio mtumishi wa Yesu. Maana unyang'anya mtu nyota yake wala baraka za maisha yake. Mtumishi yote anayetoa vyeti vya hongera kwa ajili ya kutoa sadaka, huyo amepotea, ametekwa. Watumishi wa uongo ndani yao shetani amewekea roho za majini ya utambuzi, majini ya andiko, jini muhubiri. Akisimama kuhubiri, utasema kweli umemwona Mungu, kumbe umemwona shetani ndani yake. Wanachokifanya ili msiwatambue unapokuwa kanisani, hapo kwanza wanakuua macho ya rohoni ili uwe kipofu, usiyaone anayoyafanya kwa kutumia nguvu za giza. Na wakishindwa au akishindwa, ataanza kukuchukia sana na kuita majina ya mapepo alionayo ya utambuzi au agent. Japo kuna maagent wa kweli. Ikishindikana na kufukuza kimwili, lakini wakati huo umechafuliwa, hata watu wanakuogopa na wanafanya hivyo ili ukimbiwe na watu, maana wakiwa karibu na wewe utawaambia na wao watafunguka na ukweli ujulikane na watu watamkimbia. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu huko uliko, akufunike, akunyanyue. Ulitukana usiogope, Yesu anakufuta machozi. Ndugu msikilizaji, ukimkuta mtumishi anayesema mfano Mungu wake anakuonekania, naomba uwe makini sana, maana Mungu tunayemjua ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Shetani amekuwa akilikamata kanisa na waumini kwa kujipatanisha na Mungu wa mtumishi fulani kwa jina lake. Kama huyo mtumishi anaongozwa na shetani, na maana Mungu wake ni shetani na wewe unaunganishwa. Maana pia tunajua ipo miungu mingi, yote ni ya uongo, kasoro Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na huyu ndiye Mungu aliyeumba vitu vyote, ikiwa pamoja na wewe sasa. Kwa nini usimwabudu yeye? Tena amefanana na wewe, amekuumba kwa mfano wake. Cha ajabu haumtaki, unahangaika na miungu mingine. Unapokuwa unaiabudu miungu ya uongo, ina maana umefanana nayo, na ndiyo maana Mungu alikuumba wewe kwa mfano wa sura yake ili umwabudu yeye. Je, wewe unamwabudu Mungu yupi? Muabudu Mungu wa kweli, na ili umfikie ni lazima uokoke, na Yesu ndiye kiunganishi cha kweli. Wengine wote ni waongo. Ndugu msikilizaji, popote ulipo, Mungu akubariki sana kwa kujua ukweli ambao shetani ameliteka kanisa, na pia ni jinsi ya Yesu kuwafichua hadharani mambo yao wanayoyafanya kanisani kwa kutumia jina la Yesu na kusababisha watu wazidi kuteseka kanisani. Sababu kubwa ni baadhi yao ulimwenguni mote si waaminifu katika kufanya kazi ya Yesu, badala yake ni roho ya shetani inafanya kazi ndani yao, wengine wakiwa wanajua wao ni maajenti wa shetani na wengine wajielewe wametekwa, wanatumikishwa wakijua wanafanya kazi ya Yesu, kumbe sio. Ujumbe huu uwaeleze na wenzako, ndugu jamaa na marafiki. Nyakati hizi ni mbaya, ili wasije wakatekwa na wao, na kila mtu amtegemee Yesu tu, maana nyakati hizi ni za hatari. Yesu karibu kuja, na shetani anafanya bidii ili apate idadi kubwa ya watu wachomwe naye jehanamu kwenye shimo la moto. Je, wewe uko tayari kuchomwa kwenye moto? Jibu hapana. Ndugu msomaji wa kitabu cha Injili na ndugu msikilizaji, Yesu akufungue ufahamu wako na akili yako na macho yako ya roho ili uweze kuona na usikamatwe na adui, na zaidi usiogope, maana Yesu ameniambia tayari ameshaanza mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho, na mwisho wao wa hao wataabishaji umefika, na malango yao ya kuzimu Yesu ameyafunga, na baba yao Lucifer hana nguvu tena. Usiogope mwana wa Mungu, Yesu ameshaharibu kila kitu. Imefika mahali kaniambia kanisa langu linakwenda kinyume. Waeleze wana wa Adamu wote, ulimwengu wote, mfano uliotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Nataka uelewe jinsi tulivyo kanisa lilivyotekwa. Yesu anasema yeye hakutengeneza madawa ya kienyeji. Yeye mwenyewe haiwezekani amwoteshe mtu ndoto alafu amwambie wape watu dawa hii au chemsha alafu wachaji kiasi fulani, wakati mimi mwenyewe nimesema msichukue fedha wala dhahabu. Angalia, watu wamekunywa madawa ya vikombe mahali fulani pengi sana, tena makanisa ndio yakawa nakumbatia na viongozi wakanywa haswa. Ndugu yangu, muombe Mungu akusaidie ukafunguliwe. Umepigwa namba 666. Hakuna Mungu hapo. Haiwezekani pia watu waende kwa Yesu halafu huko huko ndio wanakufa. Sio, lakini jina la Yesu linatajwa. Ananiambia Yesu, mimi nilichemshaga dawa, niliwaambia watu watoe hela ndio ni wapi, alafu kiasi fulani tu, sitaki ingine. Mimi sikumtuma huyo mtu anayefanya hivyo. Ulimwengu mzima waambie kwa ujasiri, usiogope. Na mimi siogopi, niko jasiri. Sasa angalia, na watumishi wanafunga foleni, kunywa kikombe kikombe tena foleni, tajenga na mabarabara, mnasema Mungu. Mungu gani? Hakuna Mungu hapo, mmetekwa. Kanisa macho hakuna, neno limekataa. Mmepewa bure, toa bure. Kama alipewa na Mungu, kwa nini atoe bure? Mungu inawezekana ajikane mwenyewe? Jibu ni hapana. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki, akufungue fahamu zako na akili yako. Ninaomba ukuu wa Mungu mpaka nyumbani kwako, ukafunuliwe sana, ukainuliwe sana, ukainuliwe sana. Baba, Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, akuponye, umjue yeye, urejeshewe nyota zako, fahamu zako, akili zako, nuksi balaa zikuachilie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akuinue sana. Sifa na utukufu na mrudishie Bwana Yesu. Haya yote yakae ndani yako na umsaidie mwingine, ili umwangalie Yesu peke yake. Usiwe mtu wa kuburuzwa tu, mtu wa kusukumwa. Wakati umefika wa kuwa huru sasa, na ndipo utukufu wa kanisa la mwisho sasa utaanza kazi kuanzia siku ya leo unayoisikiliza. Haijalishi ukimwona mtumishi hajakaa vizuri sawa sana, alikwambia chapa mwendo, wewe ni wa thamani zaidi. Yesu anakuhitaji. Shetani ameamua kuwapa moyo migumu ili kutokusema ukweli. Akiwa kipofu wote mmepofuka. 98% amelikamata shetani. Sasa linaenda kunyang'anywa mpaka iongezeke idadi kubwa kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana.